Jina naitwa Engineer Danford Semwenda. Mimi ni meneja mwandamizi wa mauzo kutoka kiwanda hiki cha Twiga. Tunafurahi leo kutembelewa na mkuu wa wilaya kuja hasa kujiridhisha uzalishaji wa simenti hapa kiwandani kwetu, lakini pia dukuduku ambalo limetokea la kuhusiana na bei. Sasa kwa haraka haraka tu ni kwamba kwa Tanzania tuna viwanda 13 na uwezo wa kuzalisha simenti upo zaidi ya tani milioni 10, na viwanda au mahitaji yanayohitajika kwa Tanzania ni karibia tani milioni 6. Sasa hii inaonyesha ya kwamba tuna ongezeko au tuna overcapacity ya simenti tani karibia asilimia 40. Sasa nini ambacho kimetokea kwa hivi sasa? Tunachokiona ni kwamba kumekuwa na mahitaji ya haraka haraka makubwa kwenye simenti na si upungufu wa simenti kwamba viwandani. Mahitaji haya yamechangiwa na hasa maendeleo kwa ujumla, kwamba kumekuwa na utulivu wa watu pamoja na soko. Kwa lugha ya kigeni tunasema kwamba kumekuwa na growth na stability katika population na economy. Ukiangalia tu haraka haraka ni muda wote kwamba idadi ya watu imekuwa tayari ikiongezeka, lakini uchumi wetu vile vile umekuwa uko stable karibia asilimia 6.2, ambapo kwa miaka yote hiyo 25. Kwa miaka mitano iliyopita tumeona GDP yenyewe ikiwa na asilimia 6.9. Sasa hii inaonyesha kwamba kukiwa na utulivu wa uchumi pamoja na utulivu wa watu, hapo lazima simenti itahitajika. Lakini sababu zingine ambazo zimesababisha mahitaji haya kuongezeka ni kwamba tumetoka kwenye mvua nyingi sana mwaka huu. Mvua zile zilisababisha kuwepo na miundombinu mingi kuharibika hadi viwanda vingine vikawa vinakosa kuweza kwenda kuchukua malighafi. Lakini sio hivyo tu, watu wale ambao walikuwa na wasiwasi, sisi hatukuweza ku lock down nchi yetu, lakini wale ambao walikuwa na wasiwasi na corona, tuliona baada ya corona watu wakawa wamejiachia. Lakini kingine ambacho kimesababisha mahitaji kuongezeka ya simenti ni kwamba mwaka huu ukiangalia na miaka mingine iliyopita, uchaguzi mwaka huu umekuwa na sura tofauti kwa sisi ambao tupo kwenye industry ya viwanda vya kutengeneza simenti. Imekuwa na utofauti gani? Kwamba miradi yote imekuwa ikiendelea kwa kasi sana, na sio miradi tu, hata watu binafsi wamekuwa na ujenzi. Kulikuwa hakuna hofu yoyote ya watu kusimamisha viwanda ujenzi, kumekuwa na mwendelezo wa moja kwa moja. Kwa hiyo hii ikaleta vile vile kwamba mahitaji yameweza kuongezeka. Sasa nini kinafanyika? Kama Twiga Cement, sisi uzalishaji upo vile vile. Tunazalisha tani 6,000 kwa siku. Tunazalisha tani hizo kwa mwezi kiasi cha tani 160,000 mpaka 170,000. Na nini maana yake? Ni kwamba kunakuwa na magari zaidi ya 200 yanayoweza kutoka hapa kiwandani. Uzalishaji huu kwa Twiga Cement tunafanya hivyo kwa shifti zote tatu. Shifti hizi zinafanyika kwa masaa 24. Kwa hiyo kila muda watu wanaingia na kutoka. Tuna idadi ya watu zaidi ya 1000 wanatoka hapa Twiga Cement. Na baada ya kuona kwamba mahitaji haya yameongezeka, nini ambacho tumekiona tuweze kukichukua kama Twiga Cement? Tumeamua kuweza kuongeza na kujipanga kwa mwaka kesho mpaka mwezi wa 5 tutakuwa tumeshatumia dola 4,000 mpaka 6,000. Ni mradi ambao tunaongeza ili tuwe tayari na ongezeko la tani 300,000. Hii ni kuweza kusababisha ya kwamba tunaongeza hivi tuweze kushindana au tuweze kuendelea kuwa save wa Tanzania. Na nini kingine ambacho tumeweza kufanya kama Twiga Cement? Tulichoamua kukifanya sisi kama Twiga Cement ni kuweza sasa kupunguza ile simenti tuliyokuwa tukiipeleka nchi za nje. Rwanda tulikuwa tukipeleka simenti zaidi ya tani 40,000 kwa mwezi, lakini sasa hivi tumepunguza, imefika mpaka 20 na tutaendelea kupunguza. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi ili kuweza kuhakikisha kwamba wale wananchi wa Tanzania wanapata simenti hii. Sasa mtu anaweza akajiuliza, kwa nini basi simenti bei yake imekuwa kubwa? Ni kweli kabisa tumeona hilo, lakini na sisi kwa sababu Twiga Cement ipo katika Tanzania nzima, napenda niwaeleze ya kwamba kiwanda kama Twiga Cement kinachofanya kwenye ule uuzaji ni kama bidhaa zingine zile kubwa. Twiga Cement tunauza kwa maagenti au mawakala. Wale mawakala wanachokifanya, wanauza kwa watu ambao wa chini yao wanaoitwa mawakala wadogo au wale wenye maduka ya jumla. Wale wenye maduka ya jumla wanauza kwa watu wa maduka ya rejareja.
Sasa nini ambacho kinafanyika? Wale wenye maduka ya rejareja baada ya kuona kuna ongezeko kubwa la mahitaji ya simenti, wale ndio waliopandisha bei. Lakini Twiga Cement, na sio Twiga tu Cement, tunaangalia mtaani hata wale simenti viwanda vingine havijapandisha bei. Kwa hiyo wanaochukua nafasi hii ni wale watu wa rejareja. Na nini ambacho tumekifanya sasa Twiga Cement baada ya kuona hivyo? Ni kweli sisi kwenda kule kwa watu wa rejareja ambao wapo kila sehemu, kila kona, inakuwa ni vigumu sana kuweza kuwapata. Lakini hata hivyo tukawa tumeweza kuamua kuwaandikia barua wale maajenti, waandikie na wale wengine. Barua hizo tunazo ambazo ni ushahidi ya kwamba tumeweza kuwasiliana na wale mawakala wetu. Kwa hiyo tunachoiomba serikali pia ni kwamba itumie fursa kama hizi. Tunashukuru waandishi wa habari kama hivi mmekuja, na tunawaambia sisi hatujapandisha bei. Tunaiomba serikali pia iweze kuwaambia wananchi na vivyo kwenda huko kwenye maduka yale ya rejareja kuambia watu wasipandishe bei. Bei ziko pale pale. Bei ilipanda mara ya mwisho karibu miezi 6 iliyopita, na kilichopanda kipindi kile ilikuwa ni 5% tu, ilikuwa ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo tunashangaa ni kwa nini hawa watu wa rejareja wanaweza wakapandisha bei. Sasa hilo ndilo ambalo tunawaomba muweze kulipeleka na serikali iweze kuliingilia kati.